Gachagua hatimaye umehusisha wabunge wa bunge la kitaifa kuwasilisha hoja ya kumtimua Gachagua kwa ukiukwaji mkubwa wa katiba kulingana na stakabadhi zilizowasilishwa mbele ya spika ama mbele ya bunge hii leo alasiri. Washirika wa Rais William Ruto wanamshutumu Gachagua miongoni mwa mambo mengine kuwanyima watu fursa sawa za uteuzi wa nafasi za ajira katika idara ya umma, ugawaji wa rasilimali na mengine, kama anavyotuarifu Mike Kagongo.
Wamumbi, take the nearest seat.
Kuwasilishwa rasmi kwa hoja ya kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua katika bunge alasiri ya leo kumeashiria mwanzo wa mchakato wa kumwondoa madarakani. Mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse katika hoja zake 10 za ukiukaji wa katiba dhidi ya Gachagua alitaja ufisadi na uchochezi miongoni mwa mambo mengine. Kufuatia madai ya kutoa matamshi ya uchochezi, mbunge huyo alimshtaki Gachagua kwa kutoa matamshi yanayochochea migawanyiko ya kikabila miongoni mwa Wakenya. Katika shtaka lake la pili, mbunge huyo alimshutumu Gachagua kwa kuhujumu rais na baraza la mawaziri kwa kutoa matamshi ambayo hayaendani na sera za serikali. Mbunge huyo pia anamshutumu Gachagua kwa kuingilia uongozi wa serikali ya kaunti ya Nairobi kwa madai ya kuwachochea wenyeji dhidi ya pendekezo la kuhamishwa kwa wafanyabiashara wa soko la wakulima hadi lile la Kangundo. Mashambulizi dhidi ya Jaji Esther Maina wa Mahakama Kuu pia yalitajwa kwenye stakabadhi hiyo ya kumtimua Gachagua. Shitaka la tano ni kukiuka kiapo walichowapa ambacho kinampa mamlaka ya kuilinda, kuihifadhi na kuitetea katiba. Katika shtaka lake la sita dhidi ya Gachagua, mbunge Mutuse anasema kuwa mbunge huyo wa zamani wa Mathira alikiuka sheria ya uwiano na utangamano wa kitaifa ambayo inampelekea yeyote anayechochea uhasama wa kikabila kuvunja sheria. Mashtaka mengine ni pamoja na kukusanya mali ya thamani ya shilingi bilioni 5.2 kinyume cha sheria, kupotosha umma, ukiukaji mkubwa wa katiba na uonevu.
His Excellency Rigathi Gachagua did declare that he was worth 800 million. We are aware that he's paid slightly over 1 billion, meaning that for the last 2 years, the much he could have accumulated justly is about 24 million. But I would demonstrate before Kenyans that he has properties to himself, the ones that I was able to be able to get in my time of research, worth 5.2 billion Kenya shillings.
Dhidi ya jumla ya sahihi 117 zinazohitajika kufanikisha hoja hiyo kikatiba, Mutuse aliidhinisha jumla ya sahihi za wabunge 291 waliounga mkono hoja hiyo. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Tukisalia katika suala hilo ni kwamba